Lakini kila afanyacho, kila apitaye fungua mdomo, mtoto wa nani yule, mtoto wa nani? Lakini kama una tabia, hata kiwe katikati ya msitu, kitajulikana na tabia zake. Na ndio maana nyanyangu akasema siku hizi mkitaka kuoa, rudini kule mashinani mkaulize Kadzo alikuwaje. Basi utasikia alikuwa msichana mdogo mdogo hivi, Kadzo huyu, huyo. Siku hizi akipanda matatu alipa tikiti mbili, viti viwili mtu mmoja. Jua hakuna kitu alikifanya. Lakini yule anayejijua na yule anayejifahamu na akijua aliumbwa na Mwenyezi Mungu, haya mengine yote asiyaitie maanani.
Sasa Bi Kadzo, wewe unasema kwamba mtu akitaka kuoa anaambiwa ende kule mashinani. Si kila mtu. Kuna watu tunaona ni madaktari, wanafanya kazi, amempenda mwenzake pale, hawana hata muda wa kwenda kuanza kuchunguzana kule ndani. Unaona? Mwingine huyu tunasema usiangalie mwanamke sura yake, muangalie tabia yake. Tabia lakini unajua ni ngumu sana. Mtu anaweza kuficha tabia zake Ema kwa sababu anajua anataka kitu fulani. Amemwona Mkala anamtupia tupia mishale, anajifanya mzuri, eh? Ili nini? Aweze kumuingiza boksi. Akishaingia ndani ya nyumba sasa aende akaanze vituko vyake. Sasa mimi nataka kujua hawa ambao maumbile yao si ya kuridhisha maskini. Hawana ile, manake tumesema mtu anakula kwa macho mwanzo anaona. Lakini hawana tabia nzuri pia, ama wana tabia nzuri. Watu kama wale watasaidika namna gani?
Lakini twasema uzuri ni kwa macho. Naweza kuwa Mkala anapendezwa na huyu, Gerard anapendezwa na mwingine kama venye alisema. Kwa hivyo pengine ni kwangu naona yule si mzuri kwa sura, lakini Mkala kwake huyo ni mrembo. Kwa hivyo naamini hakuna mwenye hana sura ya kupendeza kwa mtu fulani mwenye atamuona aone huyu ni wewe, unashangaa huyu aliona nini?
Watu wanauliza by the way, mtu amekaa na mume wake vizuri miaka mingi, wakitembea pamoja unasema ai, huyu naye hata hawaendani.
Huyu aliona nini? Huyu ndio bibi yake.
Wa kuna lugha zima hata hawaendani.
Aha. Sasa hiyo ndio nasema hakuna mtu mwenye hana sura ya mwenzake. Kama venye Mkala alisema, Mungu aliumba akijua huyu ni wako. Sasa wengine venye wanafikiria hiyo ni yao.
Wanasema beauty lies in the eyes of the
In the eyes of the beholder.
The beholder.
Aha, nafikiri hapo ndio ulikuwa unataka kugonga ndipo.
Hiyo hiyo.
Mkala, niambie, nakuona hapa unagunaguna hapa pembeni, sijui utaniambiaje?
Kuhusu
Maamuzi ya mtu kabla niende huko. Wengine wanasemaje? Msichana anasema mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye hana umbo zuri, manake nahofia watoto wangu mkizaa nao watakuwa. Kuna rafiki yangu mmoja kwa akiniambia, hey, mimi hapana, mimi siwezi kutafuta mwanaume mwenye nizae mtoto akae kwa mlango mpaka nianze kumwambia enda, mbona utoki, uende ukatongozwa kwa sababu si mzuri. Wale wenye dhana kama hizi, Mkala, pengine utawaambiaje?
wajua mtoto humzai, mtoto anaumbwa. Wewe unatumiwa tu kama chombo, na ndio maana wanazaliwa na wengi tu tofauti. Ushanielewa? Na weza mimi kuna mchezaji mmoja, mimi napenda mpira. Kuna mchezaji mmoja ni mweusi kweli kweli, anatoka Ivory Coast, anaitwa Emmanuel Eboué. Alioa mzungu na alipozaa yule mtoto akatoka kokoto kama yeye.
Kopi yake.
Umenipata eh? Na labda yeye na wengine walikuwa wanasema hapa nitatoa kapointi. Na akakutoka kapointi kakatoka Mkala tu.
Lakini mke wake si alikuwa amempenda yeye.
Umenielewa? Sasa kama huyu sasa huyu mtoto utamchukia, utamuua.
Hawezi.
Umenielewa? Sasa bado tunarudi pale pale kwamba hii si misingi ya kuamua kuchukua mtu kumweka pale ndani.
Kidogo Mkala, kidogo.
Umenipata?
Huyu mtoto umeuliza utamfanyaje?
Utamuua ama utamtupa?
Utamua. Huyu aliolewa na huyu ambaye yuko vile, kumaanisha yeye mwenyewe alipenda kwa dhati. Lakini tunajua siku hizi mahusiano yana tabu.
Unajua Mwanahamisi?
Mahusiano yana tabu. Wengine wanaingia katika, pengine amemwona ule mwanamume si mzuri, lakini amependa pesa yake.
Nilipokanyaga hii Nairobi, ilikoko yani ile sasa kutulia, sikuja kutembea, wacha nianze kutulia nitafute maisha. Mwaka 2004 kuna warembo watatu niliketi nao nikawa nawasikiza wanavyozungumza wakidanganyana. Na walikuwa wakizungumza kwa sampuli za kuwa mtu anakwambia sasa wajua nini, hawa wanaume wa siku hizi si wanaume wa kuoa kwa sababu wanapenda kuhanyahanya. Unaona? Lakini nikiamua nataka kuzaa na mtu, mimi natafuta mtu ana PhD, mtu ana masters. Alafu lazima awe tall na lazima akuwe handsome. Ushaona? Hata akiongea pia kidogo ana tweng tweng, anaongea kisasa sasa, si mshamba mshamba. Unaona? Sasa hii yote yuweka hii category kwa sababu yuwatafuta mtoto wa aina hiyo. Ndio akizaa Akizaa mtoto wake kidogo afanane fanane na babake. Watu wangapi wana ma PhD huku na tumeona watoto wao wanakula madawa, hawajielewi, skuli hawashiki, wangapi?
Lakini unajua siku hizi watu wana ninio, wanachapiwa nje Mkala. Watu wanachapiwa nje.
Huku kuchapiwa nje.
Mtu amekaa na mume pale kwa sababu ameolewa mahali ambapo yeye amefata maslahi.
Sasa suna.
Amefata maslahi, anajifanya mimi siangalii sura, mimi siangalii umbo. Amfata maslahi manake ajua pale pana pesa. Mwisho wake ndo pale unakuja kupata watoto hawafanani na baba, hawafanani na nani, watu wanakwenda kuzaa
Kwa
Sasa Njeri,
nje.
hivyo
nafikiria Njeri iko wazi ya kwamba unaona sasa mtu unakaa naye lakini sie humpendi. Ni kwa sababu huyu ndo wa kwenye kurasa ya magazine.
Lakini hawaonyeshi.
Mkipigwa picha gazeti litauza.
Na ni pesa, ni pesa.
Umenipata eh? Lakini wampenda Mkala kwa sababu ni pande anajitumbo lake. Ni kama vile kuna mtoto wa kike anasema mimi nataka mwenye kitambi kwa sababu mwenye kitambi shughuli yake akienda sana labda dakika 2. Lakini akipata kama Gerard huyu mwembamba mwembamba hivi anamuogopea, anaona huyu jamaa anaweza kesha nayo hii.
Hataki stress, anasema hataki stress.
Ushaona, akaikung'uta mpaka ikatoka vumbi.
Lakini wacha niseme kitu moja katika hiyo, pengine kabla tuende kwa kazi.
Kazi.
Yeah. Katika ile kutafuta ni kwa nini haya tungetaka maybe kuteta na maumbile.
Yep.
Katika research inaonyeshana kuna wale wamama pengine wako na uzito mwingi pale sasa, tutasema maumbile inajali, wanapata hata kupata mimba ni shida. Kabla apate mimba kuna vile atakaa kiasi. Pia wanaume, hiyo kwanza katika hiyo research ilinifanya nifikirie mara ya pili. Wanasema kwa kuzaa mtoto atapata mtoto mwenye kilo kidogo kama yeye ako na mwili kubwa na ile mafuta ya tumbo, ile mafuta ya tumbo.
Na ni kweli hiyo ama?
Ni kweli, imethibitishwa hivyo, ni kweli.
Okay.
Juu utapata madaktari, pengine tutauliza daktari siku nyingine, madaktari wa gynecologist wanakuadvise kama ungetaka kupata mimba kuna issues na fertility, punguza kilo. So hapo tunaweza sema maumbile iko na kasoro kiasi, ni hoja.
Ni hoja.
Sawa sawa.
Kitu ingine ni akae amwelezee bwana yake, kwa sababu kama venye tunasema si hiyo, najua Kadzo atasema vizuri, ile hakuna si ya staili moja. Kuna vile anaweza kuwa ndio anamfeel hivyo, ama pengine huyu mwanaume awe ako na shida fulani. So akimuelezea kama venye tulikuwa tumesema hapo mwanzo, wataelezana na iwe kama kuna shida tufanye nini. Although mara mingi inakuanga shida kwa mwanamke pengine kuyasema, lakini usipoyasema haitatatulika. Lakini sana sana fikira.
Mkala, ni kweli kwamba ati kuna wanaume wengine mtu anamchukua mwanamke, yule mwanamke hajampenda kwa sababu amempenda, pengine amempenda tu maumbile yake, lakini muonekano wake si mzuri. Sasa wanapokwenda kushiriki, wanapoingia Ikulu, yule anachukua sura ya mtu mwingine, anaipachika, anamweka usoni ili mradi yeye aweze kujimalizia shughuli zake. Ni kweli mambo kama hayo yanatokea
Hii iko kote kote, hii iko kote kote.
mpaka kwa wanawake?
Iko kwa wanawake na iko kwa wanaume, kwa sababu unajua yote hii inaletwa na nini? Inaletwa na kwa sababu umejamiiana na watu wengi tofauti, kiasi ya kuwa huyu ambaye labda alikuwa kwa anakuridhisha katika lile tendo, lakini sasa si rafiki yako tena na si wa karibu tena, lakini kwa sababu yeye ndo aliyekuwa akikuridhisha hapo kitandani, huyu unampenda generally, lakini kwenye hii shughuli hayupo, hiyo umemweka kando. Sasa ikifika wakati mnajamiiana, analeta picha ya yule jamaa, analeta picha ya yule mwanamke, ndio apate kuridhika katika lile tendo.
Inaruhusiwa, ni vizuri.
Ni makosa makubwa sana, kwa sababu lazima ujifundishe na ujizoeshe kumpenda huyu uliye naye na kuridhika naye huyo huyo uliye naye. Unaona? Na ndio kwa sababu unaona kuna baadhi ya watu utawasikia wakisema mimi hata nikajamiiana na watu wangapi, lakini mpaka nijamiiane na huyu ndio nifurahi. Unaona? Sasa hilo lipo, lakini si sahihi, ni makosa sana.
Si sahihi. Okay. Bi Kadzo, tumjibu huyu dada ambaye amefungua roho yake akatapika nyongo kuhusiana na maumbile ya mume wake ambayo ni madogo, hayamridhishi, na anaona kwamba amevumilia lakini anachoka. Utamsaidia namna gani?
sasa hilo swali zuri, lakini kama yalivyoingia hapa kwangu haya maswali, naona huyo anasema mtwangio wa mumewe ni mdogo, na hawa wengine wanasema mitwangio ya mabwana zao ni mikubwa, inawaumiza.
Inawaumiza.
Sasa kivyangu mimi nataka niwaambie wajukuu wangu, Kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe aliridhia kumuumba hivyo. Sasa ni sisi wanawake, na mimi nitawaambia kila wakati, ni wewe ufanye juhudi ili mmeo akiridhika, basi na wewe umeridhika. Sasa kuna mitindo ya aina nyingi.
Mhm.
Huo mdogo una staili zake na mkubwa nao una staili zake. Ni lazima ujue kabisa nitaufanyaje huu mtwangio wangu mdogo ndio nifanye kazi niridhike. Sio staili moja. Hakikisha kama ilikuwa kwa 180 basi havitosheki, ongeza nyanya iwe 350 viwe vizuri.
Mm.
Lakini wewe unsimama na 180, 180 wapi kwa wapi, na wewe wasema mtwangio ni mdogo. Samahani, ni lazima ujue, alafu upende, manake wewe ushauchukia ule.
Mm. Mm.
Sasa hata kama watafuta, manake wanaume wako nchi nyingi sana, kuna nchi 3, nchi 4, mwisho ni nchi 9. Kama ulisoma biology vizuri, akiwa mtwangio umesimama vizuri, nchi 9 ule uko sawa kabisa.
Nchi 9. Mhm. Mm.
Sasa pengine wewe una nchi 4 ama pengine wewe una nchi 3.5, huo huo ndio wako. Halafu kuna shida nyingine tukanao, wajukuu wangu, na nataka wanisikie. Usitoe siri ya chumbani mwako. Ati wakaa na wanawake wenzako, jamani, mme wangu mimi ikifika jioni natatizika. Nini dada atuambie sisi wanawake tuficha siri. Mme wangu ana mtwangio. Ha, yule mwenye katwangio kadogo atamani huu mkubwa.
Mm.
Afadhali ni heme nao lakini wangu.
Mm.
Sasa unaona jambo ambalo hawa wenye mikubwa watatizika na hawa wenye midogo watatizika.
Mhm.
Mimi napenda sana mkubwa, maana mkubwa ni usawa, lakini huwa alopewa mdogo pia ni mume wa mtu. Upende ukubali mtwangio wako unaofanya kazi. Badilisha staili.
Mhm.
Ukibadilisha staili basi kila siku muone mumeo kama anavyokutongoza leo.
Kama alivyosema Mkala, watu watongozane upya kila siku.
Ehe, hivyo ukimwona hivyo basi, na kama alivyosema wewe, watu wasizirambe wenyewe na ni chocolate, pakaneni murambane.
Manake
Sasa badilisheni nini hizi mitindo.
mitindo.
Na mapungufu yangu
Mm.
Mkibadilisha mitindo basi, ikiwa mimi siwezi, basi mume wangu pia hawezi.
mapungufu yako.
Mm.
Manake mimi siwezi rudi mpaka mume wangu anirudishe, na mume wangu hawezi shuka mpaka mimi nimshukishe.
Kweli.
Kumaanisha ni mimi na wewe tushirikiane.
Mm.
Sasa ikiwa nitang'ang'ana tu na mume wangu, mtwangio ni mdogo, sasa kuna madawa ya kupaka iwe mrefu.
Iko mitandao ya kininio, kuna matangazo.
Hamadi nkuja kuwa
Naam.
Ukiangalia hata kwenye gazeti kuna matangazo pale,
Lakini
sasa hayo si
anasema haya.
MwanaHamisi.
maumbile hayo sasa nini.
Lakini kuna mambo mengine ni kudanganyana
Ni urongo kwa hivyo Mkala.
kuna mambo mengine ni kudanganyana na kupotezeana muda wa akili
Na kutapeliana.
Hiyo kutapeliana sana.
na utasikia na utakuwa na uchungu zaidi iwapo utakuwa umejaribu kwenda kurefusha hivi vitu vyako na visirefuke.
Saikolojia pia.
Yeah.
Saikolojia sasa ndio utaumia zaidi hata kuliko in the first place.
Alafu samahani, jambo lingine ni kumaanisha mtwangio uliopewa umepewa kulingana na mishipa itakayofanya kazi.
Mhm.
Sasa ukiulazimisha ili uwe mrefu, basi ushakatisha mishipa.
Mm.
Tena badala uwe mzuri, sasa wawa mbaya zaidi.
Mhm.
Hata huo wa inchi 9 una staili zake.
Mm. Mhm.
Kila mmoja ni lazima anyoshe mishipa ya kiunoni na akande kiungo, na kiungo hakikandwi na mwingine, kandwa na mumeo.
Mhm. Mm.
Sasa kama wasema mtwangio ni mdogo, wataka ufanyike huo huo mdogo na ladha yake, na ule mkubwa na ladha yake.
Na shida hizi zote zaletwa na kwamba wewe kama mke umeingiliwa na wanaume 100,000.
Mm.
Ushanipata?
Mhm.
Sasa ndio maana wewe ndo ukaja kujua kuna tofauti tofauti. Lakini ingekuwa tuna zile desturi, ndio ni za zamani, lakini ingekuwa kuna zile desturi za kujitunza na kujilinda kiasi ya kuwa ukija ukipata hii hisia ya uume, basi huo ndio huo wako wa kwanza.
Utakuwa umeridhika na huo.
Wewe utakuwa kwenye akili yako unajua uume hivi ndivyo ulivyo. Sasa watu wakizungumza kwamba kuna mtwangio mkubwa mdogo, wewe kwako ni news, hata hujui wazungumza nini.
Na ndo kweli.
Unaona? Lakini sasa kwa sababu wewe kila Dick and Harry washa kuingia.
Emma,
Sasa ndio maana unakuwa hivi ulivyo.
kuna mtu pale kwenye kabla tuende hapo, kuna mtu ambaye alikuwa ameuliza swali lake, anasema mimi mke wangu Nakumbuka pale kwenye Arafa, mke wangu alikuwa yuko sawa sana wakati tulipokuwa tumeanza sasa mahusiano, lakini baada ya kujifungua mtoto mmoja, sina shida na maumbile na yeye, lakini ananiambia hana hisia. Pengine utatueleza baadaye tatizo liko wapi kwa sasa. Nadhani tuweze kupata kauli ya busara, maanake tumeyasema mengi, na hapa ndani ya RahaKaraha tunataka tukiondoka tuwe tumepata kauli za kila mahali.
Naam.
Kwa hivyo tupate kauli ya busara kutoka kwa viongozi wetu wa kidini. Je, wanalizungumzia vipi hili swala la maumbile? Ni hoja katika mahusiano ama namna gani?